Ijumaa nyingine tulivu kabisa, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo. Ni kusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza kabisa leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2018 ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema mafuriko ya Kibaigwa yatia hofu wa bunge. Na habari nyingine nasema waziri mkuu azuia mali za chama cha ushirika KNCU kuuzwa. Mganga awapa mimba hewa wanawake 700. Hilo ni gazeti Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema serikali yazifutia usajili meli mbili zilizonaswa na dawa za kulevya. Katika upande wa michezo, Simba yaibamiza Singida United ni baada ya kuichapa magoli 4-0. UDSM yadai kutoridhishwa na mwekezaji wa Mlimani City. UDSM yadai kutoridhishwa na mwekezaji Mlimani City. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema serikali yazifutia usajili meli zilizobeba silaha. Na habari nyingine inasema waliohusika mkataba wa UDSM Mlimani City kikaangoni. Habari nyingine inasema viongozi 36 wa upinzani wajiunga na CCM. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mabilionea wa China waanza kutua Dar es Salaam. Hili ni gazeti Uhuru ya ukweli daima Ijumaa. Likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Gazeti Mwananchi na yenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema trafiki hatakiwi kufanya haya kwa dereva. Basi kuweza kujua zaidi kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu nini trafiki hatakiwi kufanya kwa dereva. Kamanda wa polisi Dar es Salaam aweka bayana mambo yanayotakiwa kufanya. Asema kazi ya polisi ni kusimamia sheria na si kuonea, kukandamiza wananchi. Ataka askari watumie busara. Kwa habari zaidi kama nilivyosema hapo awali, nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Mkataba wa mradi mjengo ya Mlimani City kaa la moto. Mkataba wa mradi majengo ya Mlimani City kaa la moto. Serikali kuhakiki upya meli zote zilizosajiliwa Tanzania bara Zanzibar. Ni baada ya meli kukamatwa na inadaiwa kwamba ilikuwa na silaha na nyingine kudaiwa kwamba ilikuwa na madawa ya kulevya. Kwa hivyo serikali imekuja juu. Habari nyingine nasema Majaliwa aiweka njia panda benki ya KCBL ya Moshi. Kinondoni siha zilivyoipa Chadema wakati mgumu. Yaani katika habari ni habari katika ukurasa wa pili ndipo utaweza kuimalizia vizuri kabisa ukisoma. Simba yapiga 4 yaendelea kuchanja mbuga. Hii ni katika upande wa michezo. Waziri mkuu aitwisha zigo la Nyamongo. Waziri mkuu ajitwisha zigo la Nyamongo. Hiyo ni gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo ndizo ambazo zimepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Gazeti Nipashe Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mbia Mlimani City aliwekeza 150,000. Kamati ya bunge yagundua sasa anaingiza bilioni 9 kila mwaka. Huku ni kuibiwa. Basi habari nyingine katika gazeti Nipashe inasema PhD mkewe Mugabe yaponza makamu mkuu chuo kikuu huko Zimbabwe. Vigogo mbioni kuokoa benki. Na habari nyingine nasema wamiliki wa mabasi wamwomba Magufuli. Katika upande wa michezo, habari nyingine nasema kocha mpya Simba haijawahi kutokea. Ni gazeti la Nipashe Ijumaa. Gazeti ile ikiwa ni Ijumaa, magazeti ya dini tunayo mawili, lipo Mizani pamoja na Nur. Gazeti la Mizani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mufti asema Waislamu tujikite kwenye maendeleo, ahimiza kuchangia chuo kikuu cha Waislamu MUM. Na habari nyingine nasema nchi za Afrika Mashariki bado hazina uhuru kamili. Hizi ni tafiti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Khamenei aishambulia Marekani kwa maneno makali. Na habari nyingine nasema Rais Trump kumbe ana akili timamu. Ansarullah yashambulia uwanja wa ndege Saudia. Na habari nyingine nasema jeshi Misri la mhukumu kifungo cha maisha Sheikh Qaradawi. Gazeti Mizani na gazeti ya Nuru ni linapambwa na habari kubwa inayosema maendeleo hayapatikani kwa maandamano, takbir. Fanyeni jihadi ya kazi, kujitolea, wala msisubiri wafadhili au wahisani.
Huu ni ushauri kwa Waislamu kwamba maendeleo hayapatikani kwa maandamano na takbiri. Wafanye jihadi ya kazi na kujitolea, wala wasisubiri wafadhili na wahisani. Huu ni ushauri bora kabisa ili kujiletea maendeleo kwa jamii ya Waislamu. Maadhimisho ya Mapinduzi 2018 yaache athari kwetu Wazanzibari. Na habari nyingine nasema Kundecha atoa nasaha kwa maimamu wahitimu. Ni gazeti la Nuru katika ukurasa wake wa mbele lilikuwa limepambwa na habari hizo kubwa na gazeti la Nuru katika upande wa mwisho kabisa linapambwa na habari kubwa inasema Sheikh Alhadi kasema kweli, mashehe wetu wajirekebishe. Huyu ni shehe mkuu wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Musa. Basi kwa siku ya leo Ijumaa hii ndio hayo ndio magazeti machache tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe channel yetu hii ili usipitwe. Asante sana na Ijumaa njema.